Kukupenda nilikupenda, samini umeenda ukanitenda.
Msanii wa muziki hapa Tanzania Biman, ambaye anafanya kazi zake za muziki chini ya lebo ya Love Child huko Nairobi nchini Kenya, ameendelea kupiga hatua katika muziki wake, ambapo safari hii mkali huyu amepata shavu la kusaini mkataba na mtandao maarufu wa Mdundo unaohusika na biashara ya kazi za wasanii mtandaoni. Biman ambaye kwa sasa anafanya poa kwenye airtime na ngoma yake ya Kizunguzungu ambayo amemshirikisha Waire, amesema kuwa mkataba huu ni moja kati ya fursa nzuri ambayo itasaidia kumuongeza kipato kupitia kazi yake ya muziki. Biman mwenyewe ameongea na E-Newz kuhusiana na shavu hili na hapa anasema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu hiyo ni nafasi ya kipekee kwa kuwa msanii wa kwanza kwa Tanzania kuweza kusign up na mdundomusic.com ya ambayo iko Kenya, inahusika na kuuza kazi za wasanii online. Walinipigia simu wakaniuliza kwamba niwapatie email yangu. Kwa hiyo nikawapatia email, nikaona wakanitumia contract, nikaisoma, nikaielewa, ndo nika sign up, nikawa niko na account yangu mdundo.com. Ya, kazi yangu kuingia mdundo.com na kuwa nanufaika, napata chochote, kipato kinaingia kila mwisho wa mwezi. Ni pale sasa Watanzania kama Watanzania na watu wote ambao wanapenda muziki mzuri na watu ambao wananisupport kuweza kuidownload nyimbo yangu, kwa sababu nitakuwa naishare kila siku. Watu watakuwa wanaona Twitter, watakuwa wanaona Facebook, watakuwa wanaona watu. Kwa hiyo wakati watakavyozidi kuwa wana download na pia wanashare na kuwajulisha watu wengine, hapo nakuwa na kipato. Nyimbo yangu ambayo imeingia ni Kizunguzungu, na Mbedodo pia na yenyewe itaingia kwenye mdundo.com.
Kilichokuuzio usinifiche, niweke wazi.
Pacho pia ni mwamba ila bado anakata viuno kaskazini bila Tanga, ni msondo bila gurumo.
Video ya msanii Roma ya ngoma yake ya 2030 ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa kutoka kona zote za mitaa kwa muda mrefu sasa, hatimaye imekwisha kamilika na leo hii imeingia mtaani rasmi kutuliza kiu ya mashabiki wa msanii huyu ambao kwa muda sasa wamekuwa wakimiss kuona kazi za rapa huyu katika video. Video hii imefanywa na mtayarishaji video Nisha ambaye ndani ya kipindi kifupi ameweza kujijengia jina na heshima kubwa kutokana na aina za video ambazo amekuwa akizifanya kukubalika na wadau na mashabiki wengi wa muziki. Kwa mujibu wa maelezo ya Roma, pamoja na nguvu kazi ambayo imewekezwa, kazi hii inatarajiwa kuleta mapinduzi makubwa kwa upande wa video za muziki nchini Tanzania. Kama kawaida, E-Newz imeweza kukidaka kichupa hiki kipya kikiwa bado ni cha moto kabisa, na hapa tunakupatia nafasi ya kushuhudia kipande cha kazi nzuri. Check it out, Roma wewe bwana. 2030. Tutafika.
Kesho utaiona sababu. Wa bandari kastaafu kajenga banda la wani, ana wake watatu, je watoto watarithi nini? Ndo chanzo cha kurogana na kutupiana majini.
Wakiwa wanaendelea kuelimisha jamii juu ya upigaji vita madawa ya kulevya na gonjwa hatari la ukimwi, ambayo ni kauli mbiu ya washiriki wa shindano maarufu la Mr Tanzania Handsome mwaka 2013, mmoja wa bunifu maarufu nchini Martin Kadinda anatarajiwa kuwa miongoni mwa majaji watakaosimamia zoezi hilo ambalo linajumuisha washiriki 13 watakaochuana leo katika fainali ya kumtafuta kijana mtanashati wa Kitanzania jijini Dar es Salaam. Akiongea na E-Newz, mmoja wa waandaji wa shindano hilo Mr Tanzania Handsome 2013 Mr Joseph Boybangira amesema kuwa shindano hilo litafanyika leo kuanzia saa 2 usiku katika klabu maarufu ya usiku, na mshindi atakayepatikana usiku wa leo atawakilisha nchi ya Tanzania kwenye fainali ya kumtafuta Model of Africa itakayofanyika katika jiji la Lagos nchini Nigeria mwezi Disemba mwaka huu. Aidha, wageni mbalimbali akiwemo star wa filamu na muziki Hemed PhD anatarajia kutoa burudani nzito huku akiungana na wadau wa ubunifu wa mavazi na mitindo watakaoshuhudia mshindi huyo atakayewakilisha nchi kwa kuipeperusha vyema bendera ya taifa jijini Lagos nchini Nigeria. All the best guys. Hey, Mr Tanzania Handsome mwaka huu, chezea ni noma. Hey yo, what's up, East Africa people? It's me, Dominic Nyalifa, ndani ya E-Newz, rocking EATV. I'm with my brothers
Azad Selassie.
YACN. Ha, wanawakilisha kutoka Dutch, kutoka Uholanzi ndani ya TZ. Tunaangalia E-Newz, man. You better not move. Chezea Nyalifa wewe. Ala five, yo.
Yeah.
We are rocking it, man. Boom. Wow! Hey, unaangalia East Africa TV, it's me, Dominic Nyalifa, kama kawaida basi I'm rocking East Africa Television. It's me. Yeah, ni siku nzuri kabisa, ni siku ya Friday. It's Friday, time to get crazy, having some fun. It's all about entertainment right here on EATV. So ni Dominic Nyaifa Chezeir. Kuna baby drama hapa anasema hala five, thank you baby. Wasalimie sana. Kuna mafans hapo anasema Tisnis ndio habari ya mjini. Kama hapo wanafunzi kutoka chuo cha uandishi wa habari TSJ jijini Dar es Salaam. Hala, na mimi nasema hala, wape hai sana washikaji wote huko TSJ. Kuna dogo mwingine anasema nawatakieni siku njema wote. Hala kwa Straton Rose Kimath, hala me and Tyson wa Arusha man, wataelewa tu hala. Thank you. Kuna washikaji hapo kibao ametokelezea wanasemaje? Wana Kilimanjaro ndani ya Zumbaland tunapepeza pepeza na Arachuga Busters chezea Nyaifa ya Uhuru Kaskazini ni Full Revolution babu batabatani ndio video tulianza kushoot. Hala 5. Thank you. Have a nice Friday people. Take care. Don't drink and drive people. Okay, take care of yourself and have a lovely lovely weekend. It's Friday. Video hala 5 yetu.
Abduli nakaa Babati, napenda kuangalia E-Newz. Hala.
E-Newz.